Shemeji, mimi na
Kidodoso ndo huyu.
Ndiyo, ndio huyu.
Mweke chini. Huyu ni nani yako?
Huyu ni shangazi yangu.
Shangazi yako?
Ndiyo.
Mbona tayari?
Nadhani afadhali ulivyokuja. Twende tu nyumbani kwako na leo nikalale kwako, nitakuelezea huko kwa mama. Maana hapa mimi siwezi tena kulala.
Kwa nini?
Nimemuona na kumuota baba mkubwa akiwa na kundi lake la wachawi mama.
Uchawi tena?
Ndiyo.
Umeota, umemuona?
Nimemuona kwenye ndoto mama akiwa na kundi lake. Ah, mimi hapa mama siwezi kulala tena. Naomba twende tu nikalale kwako.
Usiofu mwanangu. Lala hapa hapa. Ila nitakuelekeza dawa.
Ah, mama mimi hapa siwezi kulala.
Wewe usiofu mwanangu. Wewe chukua msizi, saga saga chini utapata ule unga wake. Ukishaupata ule unga wake, uchukue upakaze hapa kwenye paji la uso. Hutoota tena ndoto mbaya. Utalala usingizi mzuri kabisa.
Itanisaidia mama?
Utakusaidia.
Sawa mama, ngoja nijaribu hivyo.
Usijaribu, utakusaidia kwa sababu wezenu watu wa zamani tulikuwa tunafanya hivyo, tunalala usingizi mzuri kabisa.
Sawa mama.
Haya, twende mwanangu kalala. Usiofu. Twende kalala, wala usiofu. Anenda kalale mwanangu. Haya mwanangu Kidodose.
Sawa mama.
Fanya hivyo, chukua umsizi, saga saga, jipakaze, utalala usingizi mzuri kabisa.
Sawa mama, mimi nakutakia usiku mwema.
Haya, Mungu akulinde, ulale salama eh.
Haya.
Haya. Mkuu, mimi naona hili swala tulijadili.
Kweli kabisa, kama anavyosema Mama Ndele, maana hili swala huko mtaani ni gumzo tu.
Haswa kama anavyosema Kidawa.
Hivyo hivyo mkuu, maana huko mtaani wanavyotuzungumzia.
Sawa kabisa washirika. Sasa mimi natoa maagizo makali kwa yoyote yule ambaye anayetufuatilia, basi inatakiwa tumkomeshe.
Sawa mkuu.
Mmenielewa?
Sawa mkuu.
Sio la kudharau. Sasa washirika, nadhani kikao tukiailishe kwanza.
Sawa mkuu.
Nadhani mmeona wageni wamekuja, tutaongea siku nyingine.
Sawa mkuu.
Karibuni. Vipi jamani, mbona mmekuja usiku huu? Kuna nini? Shemeji?
Tumekuja shemeji, kuna shida usiku huu. Maana siku ya leo tumekaa tunawaza, tumefikiria, tumeamua tuje saa hizi kutokana na maelezo yanayosambaa mtaani yanatupa shida kidogo. Lakini tumekuja hapa tumejionea sisi wenyewe. Wale waliokuwa umekaa nao hapa ni akina nani?
Kwani nyinyi mnavyowaona wale watu ni wakina nani wale?
Ba mkubwa, ina maana haya unasema mtaani kwamba ni kweli umejiunga na chama cha wachawi?
Ni nani huyo ambaye amewaambia kwamba mimi nimeingia kwenye mambo ya kishirikina?
Ba mkubwa, kila siku Kidodosi hapa anakuja ananiambia mara kama una kibwengo, mara juzi kaota usiku umekuja kusiku umemwangia na wanga wenzio, inakuwaje ba mkubwa?
Jamani, mimi nimeingia kwenye chama cha ushirikina kwa sababu mimi ni kama kinga yangu.
Kinga?
Kinga? Wewe unasema ndani kinga. Unasema wewe kinga, katueleza nani? Watoto wanateseka. Familia inahangaika kwa ajili ya kulalamikia wewe. Leo wewe unasema kinga, kinga ya aina gani wakati familia inateseka?
Ba mkubwa, kinga gani hiyo unaleta matatizo kwenye familia? Eh? Familia inapata matatizo sema kinga. Ina maana sasa hivi umekuwa wewe ni mkuu wa wachawi, si ndio?
Shemeji, unauliza majibu.